Ya kawaida kawaida tungezungumza hapa goli 7, goli 8. Golikipa wetu Fikirini Bakari amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo haikuwahi kutushusha morali. Zaidi tulikuwa tunatamani tucheze. Yaani tulikuwa tunatamani tucheze mechi ya kwanza ili tuone tunachezaje, ili tuone tunakwendaje kwenye msimu huu, hususan kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo kwanza na Simba mechi ya kwanza kwetu sisi imetupa faida. Kwa sababu watu wameona uwezo wetu, wameona ubora wetu, wameona tunaweza tukacheza mpira na timu yoyote na tukafanya vizuri.
Ulikuwa mlima mrefu leo?
Kidogo.
Kwa nini kidogo wakati kwa makini?
Sasa si goli 4 tu goli 4 chache.
Kutoka ngapi hizo?
7, 6, 8. Sasa kuna watu wanakujaga hapa wanapigaga 7. Basi hapo zisifike 6 basi hata 5.
Hata tano.
Sema nilikuwa naomba Mungu zisifike 5.
Kwa nini?
Ilikuwa aibu she. Ilikuwa aibu lakini nashukuru Mungu. Tunashukuru tumecheza mechi yetu ya kwanza. Mimi nawapongeza sana wachezaji. Wamecheza vizuri. Yaani level zetu na Simba unajua zilikuwa zinafanana. Walichokuwa wanatuzidi wao ni kwamba wao wana vibali vya kucheza, alafu sisi hatuna vibali, wachezaji wako jukwani. Lakini kama na sisi tungekuwa tuna wachezaji wana vibali, kwa vibali kwa vibali. Yaani hapa nazungumzia wachezaji wa kimataifa. Wangekutana kwenye hii mechi, matokeo yangekuwa tofauti leo Msabani. Mimi nakwambia.
Bwana, tumemuona Mpemba Mkristo.
Mpemba Mkristo Mfarisayo, kazi yake vipi?
Amepiga shughuli.
Ngoja, kwa kumbukumbu zenu, kuna mshambuliaji yote ambaye amempita Mpemba Mkristo.
Goli si wa.
Sasa ile alikuwa ameenda kufanya vukava kwa wenzake kwa wamezembea.
Goli nne zimepitia wapi hizo?
Mpemba hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo.
Zimepitia kwingine.
Hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo.